Naam, shukran sana Carlton Jama, lakini kwa kifupi tu niweze kuangazia ziara yake Profesa Magoha. Alikuwa leo eneo la Mombasa hapa katika shule tofauti akiweza kuhakikisha kwamba zoezi hilo la kuwafunza walimu kuhusu mtaala wa CBC unaendelea bila tashwishi lolote. Na Magoha alisema kwamba ataweza kufanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba zoezi hilo limeweza kukamilika kwa muda uliotolewa na wizara yake wa siku 4, huku akiwataka walimu wote kujihusisha na mafunzo hayo. Vilevile Magoha aliweza kuwasuta wale wanaopinga shughuli hiyo akisema kwamba ni wakati ambapo serikali ama nchi yetu ya Kenya inafaa kuweza kuchukua mwelekeo mpya katika kuimarisha sekta ya elimu humu nchini, akiwataka vilevile kuhakikisha kwamba wamesoma na kuelewa yale yote yaliyoko kwenye zoezi hilo ama kuhusu mafunzo kwa walimu kuhusu mtaala huo mpya. Lakini hivi sasa Kaltun, niko katika eneo la Tononoka hapa Mvita. Kumbuka kwamba serikali ya kaunti Mombasa inawahusisha wakazi wa eneo hili kuhusu bajeti ya mwaka 2019 2020, na kumbuka kumekuwa na masuala tofauti yameweza kuangaziwa katika kaunti hii ya Mombasa kuhusu miradi tofauti ambayo serikali ya Mombasa inaendeleza. Lakini kumbuka kwamba shughuli hii ya leo inahusisha wakazi na kuweza kujibu maswali tofauti kuhusu mipango ya serikali ya kaunti kwa wakazi wa mjini Mombasa. Kumbuka kwamba serikali ya kaunti inanuia kuweza kupata fedha zaidi katika bajeti yake inaweza kuimarisha miradi tofauti katika eneo hili, mojawapo ikiwa miundo msingi, kuweza kuimarisha sekta ya afya, sekta ya elimu na vile vile mambo tofauti ambayo serikali ya kaunti inaangazia. Lakini kwa kifupi ningependa kusema naye waziri wa fedha Mariam Mbaruk aweze tu kutujuza ni yapi yamejiri katika mahojiano yao na wakazi wa kaunti ya Mombasa. Asante sana waziri kuungana nasi. Hebu tueleze mbona mwahusisha wakazi wa Mombasa kuhusu zoezi hili la leo?
Okay, asante sana. Leo tuko hapa kwenye uga Tononoka, area ya Mvita. Tumejumuisha wakazi wa Tononoka basically kuja hapa kutueleza yale matakwa yao na mahitaji yao kwa upande wa projects ambazo wanataka tu undertake mwaka 2019 mwaka 2020. Tulikuwa hapa mwezi wa pili ambako walitupa orodha yao ya yale matakwa yao yote wanaohitaji kwa ujumla. So tukarudi tukaangalia in terms of priority pia kulingana na zile fedha tulizonazo. So tumejumuisha na leo tuko hapa tumewaambia priority sector zenu ndio hizi kama zile ulizozitaja. So priority sector sasa wanatueleza in each priority sector ni kitu gani hasa wanataka tu zile fedha tuzitumie. Kwa mfano tukiangalia upande wa maji, je, wanataka ni visima tuwaekee? Wanataka ni network ambao piping imeharibika wanataka tubadilishe? Je, wanataka collapsible water tanks tuwaekee? So zaidi ni watu wakazi wa Mvita ndio wataweza kutueleza, na kama ulivyosema, at the same time kuna eneo mbili pia wenzangu wako eneo la Nyali pale Frere Town na eneo la Kisauni ambao pia wanaorodhesha matakwa ya wananchi wa area hizo.
Waziri, kumekuwa na malalamishi kutoka baadhi ya wakazi kwamba hawaridhishwi na jinsi baadhi ya wizara inaendelea ama inaweza kukuza fedha ambazo zinafaa kuweza maendeleo katika kaunti ya Mombasa, hasa suala la barabara, kuweka mataa katika baadhi ya miji. Je, kama waziri wa fedha utahakikisha vipi iwapo utapata fedha hizi kutakuwa na uwajibikaji wa hizi pesa za umma?
Kusema kweli siwezi kusubstantiate hao maswala unaosema kwa sababu kulingana na statistics zetu tulizonazo, wananchi wameridhika na yale mataa ambayo tumeweka kwenye mitaa na zile rekodi ziko, wameridhika na barabara zinavyotengenezwa. Na ukiangalia hata Mombasa, the way it has been transformed right now in terms of infrastructure ya barabara, in terms of beautification of the town, in terms of cleansing of the town, ime attract a lot of tourists, both international na local tourists, and we strongly believe that the 2 million mark that the country hit recently, Mombasa was a very big contributor. So kwa kulingana na sisi na hata leo kama ungekuja mapema ukawahi kuingia pale ndani, wananchi wameridhika na yale yote ambayo tumeweza kufanya.
Ni shughuli ya siku 2. Je, mtaweza kukamilisha yote mnayotaka kupata kutoka kwa wakazi?
Ndiyo, kama leo tumeenda sub county tatu na kesho pia tunaenda sub county tatu. Kesho tunaenda Jomvu, Changamwe na Likoni. Tutakuwa tumemaliza county zote.
Okay, asante. Na mtazamaji, huyo ni waziri wa fedha Mariam Mbaruk akiweza kueleza yote watakayoweza kuangazia katika mahojiano ama Juhudi zao za kuhusisha wakazi kuhusu bajeti ya mwaka 2019 na 2020. Kumbuka ni zoezi ambalo litaweza kuendelea katika maeneo tatu katika kaunti ya Mombasa zikiwemo hapa Mvita, Nyali na vile vile Kisauni, ili kuhakikisha kwamba wakazi wote wameweza kuhusishwa katika kuweza kuiweka serikali ya Mombasa iweze kuwahusisha katika baadhi ya miradi za maendeleo ambazo zitaweza kuwafikia. Lakini kwa sasa, Kaltum Jama, tunaendelea kuzuru maeneo tofauti katika kaunti ya Mombasa na vile vile maeneo ya pwani ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yepi yatakayoweza kujiri.